Awali ya yote, salamu alaykum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tujalia pumzi yake. Sasa hivi tumekutana leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kubwa ni kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika na tuko tayari kushindana kesho na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Naitwa Salum Kilembo kutoka Magic FM na Wasafi FM. Mwalimu, hongera kwenye michezo yako miwili ya mwisho, timu imekwenda kupata clean sheet. Miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwepo huko nyuma ilikuwa ni kuconcede mabao dhidi ya moja kati ya safu bora za ushambuliaji kwenye ligi kesho, kwa maana ya AZAM. Mmejiandaa kiasi gani kuhakikisha Simba itakwenda tena bila kuconcede au kuruhusu kwenye mazingira ambayo wao watakuwa na faida zaidi na kushinda mchezo?
Asante, shukrani sana. Ni kweli kesho tunacheza na AZAM. AZAM ni moja ya timu nzuri kwenye ligi yetu. Hata mwendelezo wake ni mzuri. Tunalijua hilo, tunatambua hilo na tunafahamu hivyo. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu kama hiyo yako vizuri.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Kwa majina naitwa Cliff Adam, natokea Channel 10 na Magic FM. Kocha, kwenye mchezo uliopita mlicheza vizuri, lakini kuna maeneo ambayo kulikuwa kuna mapungufu, hasa nyakati ambazo mlikuwa mkifika kwenye box la mpinzani muda mwingi sana kulikuwa kuna upungufu wa wachezaji ambao wanakuwa ndani ya box la mpinzani. Kwenye mchezo huu, kwenye hizo phase zote mbili za mchezo, tutarajia kwamba kuna kitu mtakiboresha. Lakini kitu kingine kwenye mchezo uliopita, hasa kwenye kipindi cha kwanza, mlionekana kupoteza umiliki kidogo wa eneo la kiungo. Mnaenda kwenye mchezo ambao mnaenda kukutana na mpinzani ambaye ana wachezaji tofauti na wale ambao mlicheza nao kwenye mchezo uliopita. Nini ambacho tukitarajia kuelekea kwenye
Asante. Siku zote mchezo wa mpira ni mchezo ambao una makosa ambayo hayakwepeki, na hiyo ndio sehemu ya mapungufu. Tunapokwenda kucheza mechi, baada ya mechi, mnapokwenda kufanya postmortem ya mechi yenu, mnaangalia mazuri yenu na mapungufu yenu. Yale mazuri pia ambayo mliyafanya yakawapelekea kupata matokeo mazuri, mtayaongeza yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yalijitokeza katika mchezo ambao mlishinda, basi nayo vile vile tena kufanyiwa kazi ili kuona mchezo unaokuja mnafanya vizuri zaidi na mnapunguza mapungufu zaidi ili muwe kwenye sehemu salama siku zote.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Naam, kocha, hongera kwa maandalizi, lakini kwenye michezo takriban miwili iliyopita kuna wachezaji wako naweza nikawaita bora kwa maana ya uzoefu na kile ambacho walikifanya ndani ya Simba waliokosa mchezo. Unapoelekea katika mchezo mkubwa namna hii, pengine kama kocha unatamani kuwa na wachezaji wako wale wenye uzoefu na bora zaidi kikosini. Je, tutegemee kuwaona kwenye mchezo wa kesho, hasa wale waliokuwa na majeraha? Kama sivyo, unawaandaa vipi ya hawa ambao pengine hawana uzoefu sana na mechi za aina hii?
Asante. Mchezo wa mpira mchezo wa wazi sana, hauna kificho wala huna sababu ya kuficha. Ni kweli mna wachezaji majeruhi, CHAMA ni majeruhi. Ukiacha majeruhi, ana adhabu ya kutumikia mechi tatu ambazo ya leo ndio itakuwa ya mwisho, lakini anaendelea vizuri. Wa pili Nixon naye ni majeruhi. Wa tatu ni SAIDO pia ni majeruhi. Wa nne Bakari naye majeruhi, au sio? Onana naye alikuwa majeruhi, ameanza mazoezi jana. Sasa kuja kwenye swali lako la pili, mtawatumia wakina nani? Simba imesajili wachezaji zaidi ya 30 ambao kazi yao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo yoyote atakayepewa gwanda la Simba kesho atatimiza wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa Simba kwa ajili ya kuitumikia Simba.
Karibu kwa swali.
Asante sana Coach, hongera sana na nikinukuu kauli yako umesema mchezo wa mpira ni mchezo wa mapungufu muda mwingine, na waamuzi ni sehemu ya wanaosababisha soka lichezwe ama mchezo uweze kufanyika.
Ndio.
Vipi kama mapungufu hayo yanatokea kwa waamuzi, unazungumziaje swala hilo kuelekea mchezo wa kesho? Kwa sababu kuna baadhi ya mechi zimechezwa.
Tumeona malalamiko ni mengi sana kuhusiana na swala hilo.
Swali kuelekea mchezo wa kesho, samahani. Swali kuelekea mchezo wa kesho. Naam, labda mwalimu, kama una neno kuelekea mchezo wa kesho kwa mashabiki na uongozi wa Simba.
Kubwa kwamba niwaambie tu maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho kwa uzito wake yamekamilika. Kubwa ni kuombea vijana. Siku zote reflection ya kazi ya mwalimu inaonyeshwa na nani? Sina wachezaji. Kwa hiyo kwanza baada ya kujiombea wewe, unaombea na wale. Kwanza leo washinde salama, walale salama, waamke salama, na inshallah kesho waende wakatimize wajibu wao na watu wajue kwa nini walisajiliwa Simba.
Naam, nikushukuru sana mwalimu.
Ubarikiwe sana.
Naam, alikuwa mwalimu.